TV. Kulikoni ndugu yangu?
Vitu mwanangu wamechukua wanangu, lakini acha yani ile naimba ukinama wasiluka navyo vitu kama hivi saa mna cheni nini, lakini wanangu acha waishi navyo, si unajua ndo time yao.
Wamekuchukuliaje? Ambavyo vinaweza kuwa na thamani gani?
Ah, mimi sipendi kuweka wazi.
Ndio kazi.
Yeah.
Sawa, zamani ilikuwaga artist akipanda jukwani akiwa na mzuka mwingi anajirusha jukwani na nini vitu kama hivyo, kujitupa kwa mashabiki. Sijawahi kuona kwako wewe hata mzuka upande kiasi gani.
Unajua kila mtu anaishi na style yake. Mimi ndo style yangu naotumia. Huyo alikuwa anajirusha naye pia anatumia style yake. So ni style yangu ambayo mimi naipenda.
Mzuka ukipanda zaidi huwa unafanya nini nani Baddest jukwani?
Ndo kama hivyo na enjoy tu kama hivi. Hapa nina vibe bado. Summer time tu.
Sawa, so far leo wanasema ni siku ya Bata la Dar. Performance yako, the way ambao wadau wameipokea, unazungumziaje?
Mimi nimeona performance nzuri. Pia nimependa wanangu wanaitikia, unajua wana vibe kinoma. Yaani ile vibe iliyokuwa nao ndio imefanya mimi niwaelewe zaidi. Yeah.
Moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na kwenye platform zote ni Unaota. Je, mapokezi yake ya hii ngoma ulitegemea hivi ambavyo ipo au
Kitu cha kwanza kabisa mimi ngoma zangu huwa zina surprise kwa sababu muda naokuwa na rekodi zinakuwaga zinarekodi kwa masiala sana. Kwa hiyo huwa zikiiti huwa zina surprise kwa sababu kulingana na jinsi ambavyo na rekodi.
unaizungumziaje staili ambayo wewe unafanya mziki, kwa sababu hatujawahi kuona mtu aina yoyote kufanya staili hii ambayo wewe unaifanya? Ni wewe na Whozu alikuwa anaingia kidogo, lakini kwa sasa hivi naona kama naye anaanza kutoka fulani hivi. Unaizungumziaje?
Mimi style yangu naipenda na siwezi kuacha kufanya. Kwa hiyo nitaishi kwenye style yangu. Yeah.
Endelea kufanya.
Nitaendelea kufanya style yangu.
Sawa.
Okay, kwenye kiki trending na maugomvi ugomvi, unadhani hivi vitu vinakuza mziki au vinapunguza kasi ya mziki?
Mimi siamini kwenye hivyo vitu kwa sababu mimi hata jinsi nilivyotoka toka sikutumia hivyo vitu. So naamini sana kwenye muziki mzuri, kazi nzuri. Kwa hiyo siamini kwenye hayo mambo. Yeah.
Okay. Baddest, mwaka unaelekea kuisha huu hapa. Tumeweza kushuhudia baadhi ya wasanii wakaweza kutoa EP au album au sio? Ukimzungumzia Baddest, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava kwenye new generation. Mwaka unaenda kuisha mzee wangu. Hatumalizi labda na EP, album na vitu kaa hizo pengine kutoka Baddest, mashabiki wategemea nini mwaka unaisha?
Mwaka ushaisha, nikisema album au EP tayari tuko tarehe 4. So kwa mwaka huu hamna album wala EP, ila kuna ngoma ambayo naiachia mwezi wa 12. So wakae tayari.